Shikamoo. Jamani. Nimejua baba yangu kumbe mimi mwenyewe. Wewe Jenny. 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 Unalala mpaka saa hizi mtoto wa kike? Saa 2 naenda saa 3. Umekula pono.
Magambo bana, mbona wewe ni mkorofi? Niache bana mimi nilale. Alafu leo mimi siendi kazini.
Uendi kazini? Uendi kazini utakula nini? Utavaa nini? Unapata wapi pesa ya kulipa kodi kwenye hii nyumba? Alafu usijisahaulishe. Humu ndani tunaishi kwa 50-50, haki sawa. Right?
Mimi sitaki kujua kuhusu hilo jambo. Na sitaki hata kuniuliza. Nachojua mimi ni mke wa mtu na nitakuwa nikae ndani nifugwe kama njiwa bandani.
Eti kama njiwa bandani. Wewe ni kuku wa kienyeji. Kula yako, tafuta yako mpaka uchakue chakue ndio uweze kula. Alafu usijisahaulishe, humu ndani tunaishi kwa haki sawa. Unanisikia?
Mwanaume ni kichwa cha nyumba, ndivyo vitabu vya dini vyasema. Tuzingatie hayo, tujinusuru nayo. 50-50. Ona inaua 50-50. Misingi yetu 50-50. Inaleta
Nakusikiliza.
Eh? Unanisikiza mimi radio gani? Wasafi FM, Clouds au EFM ya Majizo? Isije nikawa naongea na wewe mwenzangu unanichukulia mimi kama kipindi cha mashamsham.
Haya makubwa. Nakusikiliza mume wangu.
Ewa, huo ndio unyenyekevu. Unatakiwa useme nakusikiliza mume wangu. Safi kabisa. Sasa nataka tuelewe kitu kimoja mimi na wewe ndani. Wewe binafsi yako, kwa sababu tayari tushakuwa mke na mume rasmi. Elewa? Nataka uniambie unataka tuishi vipi humu ndani?
Tuishi vipi kivipi yani? Fafanua nikuelewe.
Utaishi kwa kile ambacho nakitaka mimi mume wako chochote, au utaishi kwa hiyo mambo ya haki sawa 50 kwa 50?
Sio hilo swali gani jamani Magambo? Mbona la majibu yake tayari. Humu ndani ni 50 kwa 50. Haki sawa. Hamna kuoneana hapa.
50-50.
Kwa hiyo 50 kwa 50, yani 50 kwako, 50 kwangu. Right?
Pigia mstari.
Nimeipenda hiyo. Safi sana hiyo. 50 kwa 50. Good moment slogan. It is very very nice. Yeah! 50 50. Yeah!
50-50. Oh.
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini wala kwinini, aspilini, disipilini. Amka, ingia bafuni, oga uende kazini.
si utangulie. Tunafanya kazi ofisi moja kwani?
Hata kama lakini lazima utoke uende kazini. Hiyo ndo raha na furaha na mautamu ya 50-50.
Mwanaume ni kichwa cha nyumba, ndivyo vitabu vya dini vyasema. Tuzingatie hayo, tujinusuru nayo. 50-50. Ona inaua 50-50. Misingi yetu 50-50. Inaleta tafurani 50-50.
Dalali Magambo, mpaka sasa hivi mimi nashindwa kukuelewa. Kazi nimekupa kwa muda mrefu, lakini hakuna taarifa yoyote ambayo wewe unanipa, unazunguka, unaingilia huku, unatokea huku. Hivi kweli shamba nimekupa utafute mteja, mpaka leo unataka kuniambia halijapata mteja? Au wewe unataka mimi niingie huko mitaani nianze kusagula sagula kutafuta wateja?
Sikiliza ndugu yangu, hata kama nikisema nikuachie wewe ukatafute wateja, huwezi kufanya hiyo kazi. Kwa kukuthibitishia hilo, wewe umenitafuta mimi ukanikabidhi shamba ili niweze kupata mteja tuuze, sawa? Na sio kama pale shambani hakuna mteja anayekuja, wanakuja wengi, wanakagua vizuri mwanzo mpaka mwisho, maneno maneno pale na nini, lakini wanashindwa kufika bei, wako chini. Sasa nitachukua hela ndogo, utakubali?
Haya, sawa sawa, mimi nakuachia wewe. Wewe ndio mwenye majukumu yako.
Mimi
Nataka tu unithibitishie ni mpaka lini ili shamba litakuja litauzika.
Punguza kielele hicho ndugu yangu, 0.5 kielele chako kilipo.
Umeshaanza?
Nakuelekeza tu, nakuelekeza.
Sio kuelekezana huko.
Tena kwanza ushukuru tunavyochelewa chelewa kuuza ile shamba.
Nishukuru kitu gani sasa ndugu yangu, hela zinahitajika. Maisha yenyewe magumu haya.
Sasa yaani hizo pesa zikipatikana sasa hizi ninavyokujua wewe. Ushaenda kulewea, ushaenda kutafuta mademu, unaanza kuonga onga, hela inapotea bila habari.
Sasa huko ni kuvunjiana heshima na kupangiana maisha na matumizi, jinsi gani mtu anaweza akaishi. Naomba tuheshimiane, mimi sipendi bwana.
Shikamoo.
Achana mimi, shika zako, nenda zako.
Nimekuoza tuachane mimi na wewe. Subiri, tulia, tufanye biashara, shamba liuzwe, uchukue hela zako. Tena hivi ninavyochelewa chelewa kama ninavyokuambia ni afadhali baadaye hata shamba linapata bei. Utaingia tu kwenye mfumo wangu. Hello.
Ndivyo vitabu vya dini vyasema, tuzingatie hayo, tujinusuru nayo. 50-50. Ona inaua 50-50. Misingi yetu 50-50. Inaleta tafurani. 50-50. 50-50. 50-50. 50-50.
Haya, vipi? Mbona uko hapa na huu ni muda wa kazi? Umetulia, umerelax, umebalizi mwenyewe. Shida nini?
Moyo umekatika na unawezekana usirudi mpaka jioni.
Kwa hiyo
Nimeamua zangu kurudi nyumbani.
ndio umenipigia simu na mimi nirudi hapa tukae wote nyumbani.
Wala sijakupigia ili ukae nyumbani. Nimekupigia unipe hela ya chakula 10,000. Nipike cha moja kwa moja hadi usiku.
Shit.
50-50. 50-50.
Jambo la maana kumbe tunakuja kupigiana. Hela chako umesema tu nikutumie kwenye simu.
Ndo nini?
Ah, umesahau. 50 kwa 50. Kwa nakula peke yangu? Sio nakula wote. Nimetoa 5,000 na utatoa 5,000.
Kaa.
Hello.
5,000 5,000. Nitakukomesha. Wewe unajikuta nani kwani? Mimi mwenyewe ngangare. Ila najua kutafuta vizuri tu. Subiri. Hii 50 kwa 50 utaipata.
50-50.
Ah, yani tajiri ni hivi. Nyumba ipo, haina kipengele chochote, labda kipengele uje nacho wewe. Nyumba ni kubwa, nyumba safi kabisa, umeme, maji na vyumba vyake ni vikubwa, tena vikubwa sana. Ina ukuta ambao umezunguruka na ni fence electricity fence of, yani ni ukuta wa umeme, fence ya umeme tuseme ya. Na ipo Ocean Road. Yani nikisema Ocean Road it means kwamba barabara hii hapa, bahari hii hapa. Na kule ndani kuna uzio mkubwa. Ule uzio ni sehemu kubwa, kwa hiyo kuna maua, panda panda maua yako, au kama unashindwa kupanda maua unaweza kulima mchicha au matuta ya viazi ukatengeneza viazi mbatata mle ndani. Safi, yani wewe ni wewe tu. Unaweza ukatengeneza hata zoo, ukaweka swala, nyati, twiga, watu wanakuja kuangalia, wanawalisha walisha maua. Ndio. Chombezo chombezo tu bwana tajiri. Basi sawa, mimi leo tuonane jioni. Shukrani. Haya.
Salamu salamu poleni.
Ndo nini hiyo?
Uende sokoni.
Niende sokoni? Mimi niende sokoni?
Sasa ulitakaje? Sokoni niende mimi. Nije tena nipike mimi. Aya, chagua moja. Sokoni, jikoni.
Sokoni.
Eti baba natoka na mama natoka, haijulikani hivi nani kichwa na madharau, vitimbi ni vingi. Twaenda wapi kizazi cha leo?
Ah, wewe.
Nini?
Sasa unaenda wapi? Wewe unaenda kununua nini?
Jamani, sina kwenda kununua chakula cha kupika moja kwa moja mpaka usiku.
Lazima uniulize nataka nipike nini. Tulia hapo nje nikuandikie.
50-50. 50-50.
Mimi mambo ya 50 kwa 50 yatanishinda. Mwaka tunaweza kupandana vichwani tena, naenda kununua nyanya mimi mafuta ya kula.
Magambo. Wewe Magambo wewe.
Hey!
Unanifyonza eh?
Wakati mwingine ukiniamsha jaribu kuniamsha kwa upole. Sasa wewe unaniamsha kama mimi niko jeshini bwana. Manake nini? Tunaamshanaje namna hiyo? Kama nina pressure, moyo wangu mkubwa, sinadondoka mimi nakufa hapa.
Mkuki kumbe kwa nguruwe tu, kwa binadamu mchungu. Unavyoniamshaga mimi, unafikiri nasikia raha eh?
Unalipiza au sio?
Muhimu.
Haya, nenda kwenye pointi yako. Kipi ambacho kimekufanya unaniamsha mimi saa hizi hapa?
Chakula tayari.
Oh.
Kwa hiyo utaamua moja. Upakue nitenge ama nikapakue uje utenge.
Hey, mama, maajabula. Hii sasa imepitiliza jamani. Eti mpaka kwenye masuala ya kupakua sijui na kutenga netu tunakwenda 50-50.
Ndo maana yake. Kipande chako, kipande changu. Unataka kutengea nani?
50-50, 50-50,
Haya, nenda kapakue, mimi nitatenga.
Sasa hilo ndo jibu la swali langu nilokuuliza. Mambo ni 50-50. Tutanyoshana.
50-50. Ona inaua misingi yetu inaleta tafurani.
Mwanamke huyu. Huyu mwanamke huyu. Utakuja kwenda 50-50 vitu vingine hata viendani. Ya vinanukia. Akapakue nitenge. Siku nyingine nitamwambia wewe kaa, mimi nakupakulia. Yaani ametulia zake vizuri afu anapakuliwa. Hapo kilo chako kwatu
Sasa ndo umetenga.
na nakunawisha. 50-50 nawisha.
Wewe ndo umetenga.
Sasa unatakiwa unawishe. Si nimekunawisha na wewe unanawisha. Tunanawishana.
50-50. Ona inaua misingi yetu inaleta tafurani.
Hiyo.
50-50, 50-50,
Weka maji pembeni. Bye. Ugali wapo kama kawaida nimekata kulingana na vile tunavyokulaga. Mwanamke hali sana lakini ni 50-50. Kipande chako hichi, kipande changu hichi hapa, sawa. Humu kwenye dagaa nimehesabu wako dagaa 12. Kwa hiyo dagaa wako ni 6 na mimi dagaa wangu ni 6. Nyanya chungu ziko 2, moja yako moja yangu. Bamia ziko 3, tutagawana moja na nusu moja na nusu. Pilipili tunaikata kati kwa kati.
Mwanamke anatakiwa ale bamia nyingi. Mimi nakula mbili, wewe moja.
Bamia nyingi unatengeneza nini mwilini?
Utelezi.
Alafu kidondoka kiumia. Na dagaa wawili hapo.
Moja.
Nimekula wawili na kula wawili.
Kila mtu ana wake sita.
Sasa mimi nimalize haraka haraka alafu wewe bado baadaye uanze kulingishia.
Kakutuma nani?
Uanze kunifanyia noli noli. Noli Samuel sitaki mambo hayo.
50-50, 50-50.
Huyo mwingine huyo.
Nyanya.
Huyo dagaa.
Dagaa wangu wanne hapo. Na nyanya chungu natengeneza nini mwilini?
Asinza.
Hasira. Mambo ya Bukoba. Kiwango. Unajua sasa hizi mimi natakiwa niwe kazini, muda wa kazi.
Muda wa kazi. Haya, nenda. Ukirudi vyombo hivi hapa tunaviosha.
Kwani hivi vyombo ukiviosha wewe vyote kuna shida gani?
Eti kuna shida gani? Shida ipo, na shida ni ile ile iliyokufanya wewe uache kunipa 10,000 unipe 5,000. Eti kwamba haki sawa, si ndio? Haya, vyombo hivi hapa tunaviosha. Amua moja, unaosha unasuuza.
50 50 50 50.
Haya, nasuuza.
Hapo sawa, ndio umejibu vizuri.
Mwanaume ni kichwa cha nyumba, ndivyo vitabu vya dini vyasema. Tuzingatie hayo, tujinusuru nayo. 50 50. Ona inaua misingi yetu inaleta.
Oh. Come on. Nasikiaje?
Nasikia 50-50.
Haya, osha sasa.
Ole wako vinukie sabuni.
Sina suuza maji haya masafi tu mama yangu, shida iko wapi? Mpaka tuanze kugombana gombana vitu vyenyewe vidogo 50 kwa 50. Kwa hapo umeridhika hapo.
Hadi rangi.
Hadi raha.
Salamu salamu, poleni kwa yale yalofika na madhira haya. Eti baba natoka na mama natoka, haijulikani hivi nani kichwa na madharau, vitimbini vingi. 50 50 50 50 tafurani 50 50.
Unajua Magambo, wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Eh.
Lakini mimi mara nyingi najuaga nikisikiaga jina lako la Magambo Magambo, maana Magambo ni watu ambao wanajitamba, wanajimudu, yani kila kitu wao wanakijua kama kabila la ndugu zetu pale. Lakini unachonishangaza Magambo, kwa nini unakunywa juisi? Hebu kunywa basi hata bia, acha kuwa kama mambo ya kitoto bana.
Sikiliza nikwambie baba, kunywa ni kunywa tu. Haijalishi na kunywa maziwa, na kunywa juisi, lakini mfumo ni ule ule. Wewe unakunywa bia, mimi nakunywa juisi, wote tunakunywa. Kwa hiyo tuendelee na maongezi, lakini tukiwa tunakunywa.
Yeah.
Umeipata hiyo? Eh.
Mimi bwana binafsi kwenye maisha yangu huwa siwezagi malumbano. Ila wewe mwenzangu ni mbishi sana. Na nikibishana na wewe mtu kama wewe dalali, hatutowezana. Kwa sababu kiwanja cha 300,000 tu unakiuza milioni 1. Sasa wewe mtu.
Kwa hiyo wewe inakuuma sana hiyo mimi kuuza viwanja kwa bei inayotaka. Sikiliza, kama unaona ni rahisi kuwa na wewe dalali. Sina kuelekeza. Kuwa na wewe dalali uone.
No mwana.
Sasa wewe Sonia, mwisho wa siku ung'ate ulimi upe wewe tukakuzike. Ukose hadi hizo bia unazozungumzia saa hizi hapa.
Sasa hizo unazoleta ni fitina. Kwa hiyo wewe unaniombea mimi nife ili uje kulisi shamba langu kiurahisi kabisa, sio?
Hebu tuachane na malumbano kwanza ndugu yangu. Tuongee vitu vya msingi sasa.
Cha msingi kama kipi bwana Magambo?
Wewe na mke wako nyumbani mnaishi vipi?
Ah, kichwa chini miguu juu, kitandani mzungu wanne.
Toba. Kwa hiyo bora sisi 50-50. Hiyo ya kwenu kali.
Yaani hata mkiwa 50 cent hakuna atakayehudhuria kwenye tamasha lenu kwa sababu mmeshazeeka.
Ah. Ase, mimi ndo maanaga sitaki kulewa kabisa yani jamani. Pombe sio chai. Yaani wewe mimi nakuuliza kwenye moja, wewe unajibu kwenye mbili. Wewe sasa unacheka nini?
Ila pombe.
Pombe mbaya. Yaani hapa tena tuelewane basi tu.
Kunywa juisi.
Elewa tu.
Unaisikiaje hapo?
Na mayai huko.
Endelea kunitusi.
Sasa nakutusi.
Ah, ndio huko nakuelekea. Kwa sababu nimekuja kwako unataka kunitawala.
Wewe unalewa kizembezembe na tunaongea vitu vya msingi unaanza kujichekesha chekesha tu kama mwanamke kaona pesa.
Au sio? Kwa sababu unakunywa juisi na wewe unaonekana kama una maneno ya mtelezo.
Sasa tuongee vitu vya msingi, tushauriane kwenye maisha. Mimi nakwambia unaniambia wewe mzungu wa nne.
Wewe bwana, hakuna cha kushauriana hapa. Tafuta mteja, uza shamba langu, kila kitu kiende sawa.
Sijui nini.
Tumalizane, kila mtu ashike 50 zake na 50 zako.
Wewe tunapoelekea kunaona tunaenda kugombana sasa. Kwa sababu mwenzangu unakunywa pombe unachukulia kawaida, mimi nakunywa juisi kwa sababu mimi naelewa.
Sasa mimi ndo nageni material mengi kuliko wewe kwa sababu hiyo juisi inakupaliza ubongo wako unakuwa uko sawa. Ila mimi hapa akili zina master. Hata tukija kuzungumza kesho, wewe unaweza kwa sababu mimi nikakumbuka kwa sababu nakunywa bia.
Ah, sawa basi.
Kunywa juisi.
Nikutakie tu usiku mwema. Night dress.
Kwa unanifukuza.
Night dress, sio night dress. Good night. Yeah.
Okay, tomorrow.
All right. Beba chupa zako sasa.
Ah, kwa unanifukuza ndugu yangu?
Sasa mume wangu, mbona tumelala usiku kucha mpaka sasa hivi panapambazuka. Naangalia tu kama nyanya nyongeza.
Wewe acha kunichanganya. Mimi jana hapa ndo mtu wa kwanza kupanda kitandani na nilivyolala ndo hivi hivi. Nimekaa hapa muda wote nakusikilizia wewe. Mwenzangu umekuja, umelala, unakoroma. Asubuhi tena saa hizi umeamka, unaniangalia mimi tuseme yani kitumbua cha juzi. Dharau.
Lakini wewe ndio mwanaume, unataka uanzishe mashambulizi.
Hata kama mwanaume tuna utaratibu wetu. Jana nani alianzisha mashambulizi hapa usiku? Eh?
Wewe hapo.
Ah, sasa kama nimeanzisha mimi mashambulizi, unafikiri ni zamu ya nani?
50-50.
Ni zamu ya Manifongo?
Ah.
E, I, O, U. Haya. Wewe nilivyoanzisha mimi hujalizika, umelizika jana.
Umeridhika?
Aha. Sasa kama umelizika, basi leo ni zamu yako kuanzisha na mimi nahitaji nilizike. Yaani unavyoniona hapa natulia tuli kama wewe unavyotuliaga. Nataka ufanye kila kitu mpaka na mimi nilizike. Yaani kifupi ni zamu ya golikipa kupiga penati sasa.
Sasa sikia, wewe endeleza mashambulizi, alafu kesho ndio itakuwa zamu yangu.
Ah, hamna kitu kama hicho bana. Wewe ni zamu yako kwa kukusaidia tu. Anzia hapa. Unaona hapa? Unashuka kama kitonga. Unaenda mpaka kwenye mabonde kule. Unaelewa, ambapo hata gari likidondoka halitoki. Ndio hicho nachotaka mimi. Come on.
Twaenda wapi kizazi cha leo?
Njoo.
Tushinde vipi elimu za kwenye video? 50-50, 50-50,
Mume wangu, sasa mbona umetoka ndani umekuja kukaa huko?
Sijalizika.
Kaa. Kwa hiyo kama hujaridhika ndio ukimbie chumbani.
Sasa mimi sikuelewi. Kila ninapokuambia mwenzangu wewe umenigeuzia mgongo tu, unaniona mimi kato nikapepeta.
Magambo, wewe ni mkorofi. Si nimekwambia nimechoka. Siwezi tena kuendelea. Lakini wewe uriziki, mtu mwenye mroho kama nini?
Mrongo bana huko. Wewe unavutia tu upande wako. Mbona wewe ukiwaga king'ang'anizi, yani zamu yako unakuwa king'ang'anizi tena unang'ang'ania ng'ang'ani ng'ang'ani. Lakini mimi hapa nataka kiningu tu unajifanya unielewe. Na mimi leo nataka kama unafanyaga wewe vile vile, na usipofanya yani kesho kwenye zamu yako utajuta. Kwambia kabisa. Sijapenda hayo mambo.
Sawa, nimekuelewa. Wacha basi nikajimwagie maji nipate nguvu.
Hapo sasa ndo muongea kiume hapo. Unaonaje sasa tukaenda kuoga wote, kwa sababu mimi mwenyewe pia nguvu zimeniishia.
50-50.
Bado nikapate nguvu. Mambo kwenda kulizishwa. Haya, mke wangu mwenyewe Jeni, najua umelizika sababu shughuli haikuwa ndogo, shughuli ilikuwa pambe, na umeamua, na mimi nitafanya kama ulivyofanya. Time to go.
Mbona mbio mbio na hatujamalizana?
Tujamalizana nini tena? Si muda wa kazi huko kwenda kutafuta hela. Eh, mama.
Lakini Magambo, tunaondoka wote.
Ah, leo sitoki na mtu.
Siongozani na wowote, naondoka pekee yangu.
Haya. Nenda. Ila nipe hela kusuka nilokuambia.
Hela kusuka? Unafanya kazi saluni, hela kusuka ya nini?
Jamani mimi nahusiana nini? Daktari wenyewe akiugua atibu daktari mwenzie. Sembuse mimi msusi. Hebu acha kujisahau bwana na wewe.
Sawa, haina noma mamangu, mimi na wewe hatugombani. Haya, niambie bei gani?
15,000.
15,000 yote hiyo? Ina maana wewe unashindwa kwenda kusuka twende Kilioni au Kilimanjaro style tatu kichwa. Kuna nywele fulani za mlalo,
Bwana usinipangie cha kusuka. Nimesema ni 15,000.
Mwanaume ni kichwa cha nyumba, ndivyo vitabu vya dini vyasema. Tuzingatie hayo, tujinusuru nayo.
Shika kwanza. Bei gani hesabu hiyo?
50 50 50 50
Bado 9,500.
Shika na hii buku.
Bado 8,500.
Na hii hapa 7,500. Ukiongezea na 7,500 hapo inakuwa shilingi 15,000.
Wewe. Kwani hadi kwenye kusuka ndo kuna haya mambo?
Ha? Yaani mwendo ni ule ule 50-50 tu. Shida iko wapi hapo mamangu? Namalizia hiyo.
Serikali yenyewe ilivyosema mambo ya haki sawa, hawakumaanisha hivyo. Walimaanisha ni haki sawa kwa jinsia ya kiume na ya kike, yani kikatiba na kisheria. Sio hadi humu ndani.
Mimi ya mambo mengine sijui ya serikali mpaka nirudishwe shule nikasome tena. Lakini ninachokijua mimi, kitu kinachoitwa haki sawa ni 50 kwangu, 50 kwako. Finish up. Baadaye naenda kazini.
50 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 50. Tafurani 50 50 50 50 50 50. Tafurani
Unajua kuna muda nikikuangalia na kuonea huruma eh? Ina maana changamoto za nyumbani kwako ndo zinakufanya unakuwa na hali kama hiyo. Hujazizoea tu.
Ni sawa. Mimi ndo nilitaka ile swala la 50 kwa 50, lakini Magambo amenivalia ile swala njuga. Kila kitu anataka tuwe sawa. Yaani kitu kidogo tu upande wake upande wangu.
Sasa ndugu yangu, kama umeshaona mambo yamekushinda, si bora ukiri tu. Muache yeye kama mwanaume asimamie kila kitu. Kama anataka kuwa yeye ndo 50, muache yeye awe 50, wewe kuwa 20. Kwa lazima muwe 50-50.
Kwa kweli umenichekesha. Wewe unamjua Magambo vizuri wewe. Yaani ukiweka mikono juu, anatumia njia hiyo hiyo kukunyanyasa. Yaani bwana nikomea hapa hapa.
Basi usio unajihuzunisha kama umeshaamua. Yaani kitu kama umekiamua kukioga, kama ni maji umeamua kuyaoga, uyavulie nguo, yaoge kweli kweli. Sio unayaoga kishingo upande huku roho inasononeka huku roho inataka. Kwa kama umeamua kushindana na huyo Magambo wako, shindaneni tu vizuri. Usinungunike ukija hapa kazini, kaa roho safi, kwa sababu hapa unaponungunika wateja wakija kukuta na hali kama hiyo unafikiri wanakuchukuliaje?
Ah bwana, mambo mengine anakera bwana jamani. Nimemwambia kusuka 15,000, kanipa 7,500. Jamani, anacheka. Anacheka.
Sicheki kusema kwamba nakucheka. Nacheka kwa mambo yenu. Kwa sababu yani wewe unataka kushindana na yule. Yule ni mwanaume. Hautaweza kushindana hata kidogo. Atakupeleka wewe mputa mputa mpaka siku moja utaona mma ya moto. Pole lakini.
Sasa mbona unazungumza? Unaniangalia tu kama picha ya kale.
Huo sasa ni ukorofi huo. Alafu nimeshakwambia sipendi uwe na maneno ya hasira hasira ya kuleta uchonganishi katika hii nyumba. Eh? Mimi nakuangalia au tunaangaliana hapa?
Sitaki kujibu maswali yako. Niambie ulichoniitia.
Kodi.
50 50.
Kodi?
300,000, 150,000 wewe, 150,000 mimi hapa.
Sasa jamani Magambo, mimi napata wapi 150,000?
Ha? Si unafanya kazi wewe, unaendaga saluni kila siku, unaamka asubuhi unaenda kazini, jioni unarudi.
Wewe unafikiri tunapata hela kila siku? Siku nyingine tunakaa tu pale tunapiga tu mdomo.
Oh, basi endeleeni kupiga domo mpaka upate hiyo 150,000 tuweze kulipa kodi ya nyumba hii. Tuishi kwa raha starehe.
Jamani Magambo.
Jamani Jeni, ndio hivyo hivyo. Unaona raha kulala tu. Ukifika kwenye kodi tunaanza kusukumiziana sukumiziana. Si unataka haki sawa? Huo ndo mwendo wa haki sawa. Toa kodi wewe na mimi natoa kodi. Choo tunahangaika wote kukijaza. Tukiita gari la kuja kuvuta tunatoa hela wote. Tafikia kipindi hapa tutakuwa tunaenda haki sawa mpaka huko sehemu nyingine huko. Yanga 2 Simba 2. 1 1. Hivyo hivyo. Tusizinguane bwana. Tafuta hela hiyo tulipe nyumba hapa tuishi kwa raha starehe.
Salamu salamu, poleni kwa yale yalofika na madhira haya. Eti baba natoka na mama natoka, hajulikani hivi nani kichwa, na madharau vitimbi ni vingi. Twaenda wapi kizazi cha leo? Tushinde vipi elimu za kwenye video? Mwanaume ni kichwa cha nyumba, ndivyo vitabu vya dini vyasema. Tuzingatie hayo, tujinusuru nayo. 50-50. Ona inaua 50-50. Misingi yetu 50-50. Inaleta
Haya mambo mbona kama ameanza kunishinda? Ni kama vile Magambo ananikomoa. Mbona sipati haki ndani ya nyumba kama mwanamke? Sasa hii 150,000 mimi nitaipata wapi? Au nikubali tu kuwa chini yake?
Mungu amekataba, unaweza ukajichanganya. Kwa unatakiwa ulipe tarehe 28, wewe unajikuta unahangaika kulipa tarehe 18 mwezi wa 3. Lazima ufuatilie vizuri.
Magambo mume wangu.
Nini tena jamani? Hebu niache kwanza nifuatilie huu mkataba nione uko sahihi au hauko sahihi. Sio tukalipa hapo bure kumbe tukawa tumejiwaisha.
Magambo bana, hii swala la 50 kwa 50 mimi kweli limenishinda. Nitakubali tu kuwa chini yako.
Eh? Unasema?
Kweli vile sitanii namaanisha.
Nilijua tu, yaani mwanga wa tochi hauwezi kushindana na mwanga wa jua hata siku moja, abadan. Umesanda eh? Umerudi kwenye mfumo mwenyewe. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia yale mambo ya kila mtu kufua nguo zake mwenyewe hayatakuwepo tena.
Nitafua nguo zote mimi, za kwako na za kwangu.
Kupiga pasi,
Nitapiga.
kwenda sokoni,
Sokoni nitaenda mimi, nitakuja nipike mimi, nitapakua na kutenga.
kuosha vyombo.
Nitaosha na kusuuza mwenyewe.
Well done. Sasa ili niweze kukuamini kwa hili ambalo tumezungumza, kuna nguo zangu kule nilikuwa nimezirundika, na hususan mara nyingi boxer kufuaga kwa haraka haraka naonaga kuna kauvivu kidogo. Kwa hiyo sasa naomba ukaanze nazo ili nione kweli umerudi katika huo mfumo.
Lakini matumizi yote utatoa wewe.
Mimi nitatoa,
Na mahitaji yangu.
yaani nitakuhudumia kwa kila kitu. Don't worry about me.
Ah. Kwa hiyo na ile mambo ya kitandani za mzamu yale kutakuwa hamna tena, si ndio?
Maswala ya usiku hapo. Mimi itakuwa ni Jumatatu mpaka Ijumaa.
Magambo. Na hizo siku mbili umemwachia nani?
Kuna kauchovu jamani, wakati mwingine mtu anatakiwa upumzike. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke wangu na tupo wote. Time to rest lazima iwepo. Usio mwanamke fulani hivi unapenda penda gia kama dereva.
Magambo umeanza kunitusi eh?
Wewe unaongea ni ya busara. Kahangaike na boxer hizo. Tena unapokuwa unavaaga wiki nzima, utakutana nazo kwenye ukosi kule kama rangi zimebadilika. Unataka kushindana na mwanaume eti 50 kwa 50. Mwanamke hawezi kushindana na mwanaume hata siku moja. Haya, hapo tungesema kama tunashindana haki sawa, tutoke barabarani, wewe uvue shati na mimi nivue shati. Tutroti uwanjani pale. Utaweza hiyo? Jenny!
Huyu naye kashaanza. Ina maana kama mimi nafua.
Jenny!
Nafua!
Hebu njoo kwanza huku, kuna jambo nataka kufanya, hebu njoo mara moja. One time.
Bana ni mama mimi nilikuwa siyapendi haya.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Kupendwa ndio huku, kupendwa kujaliwa. Andika ni mabavu, bebi wangu, mwili wangu wanauthamini. Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Mama la mama. Karibu, karibu, karibu mgeni. Mke wangu mzuri. Maana sasa hivi kwangu umekuwa kama mgeni. Kwa sababu mara kwanza tulivyokuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi maisha ambayo kama tunashindana. Yaani mwanamke ndevu, mwanaume ndevu. Lakini leo for the first time umeongea kitu kizuri sana. Nimependa na najisikia burudani, najisikia raha. Mishipa yangu ya damu yote inapitisha vile vikopakopa vimeandikwa Jenny, Jenny, Jenny. Acha, acha, acha hayo mambo. Na nimeacha kweli. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi katika hali ya upendo. Kuna vitu nimevimisi.
Niambie ulichonitia na umenitoa kufua kule ujue.
Naelewa, lakini nasimama kama mume wako. Unatakiwa unisikilize kwa kila hali. Mwili wangu mara nyingi umepata na vigagaziko muda mrefu, lakini nashindwa kukwambia unifanyie hiki, unifanyie hiki, kwa sababu tutakuwa na 50-50. Vidole vyangu natamani unigoshe muda huu. Vilie ta.
Hivi kweli niache kufua sababu ya vidole vyako kweli jamani Magambo?
Naongea mume wako, achana nayo mambo mengine yote.
Haya. Haya baba leta.
Sawa?
Vilia?
Vilie ta. Sio hivyo, ubinya hivi.
Vili.
Ubinye kwa nguvu. Aha, yes. Oh yeah. Oh yeah. Aha, mkono huku. Hapo unabinya tena hapa mara ya pili tena hapa hivi unabinya kwa hapa hivi.
Hapa pia.
Binya jamani, nasikia. Ah, haleluya. Ah, hii ndo ndoa jamani. Mwanzo ilikuwa jina tu, lakini sasa hivi ndo najisi nina mke. Jamani, ndoa tamu. Safi.
Hata vile vidole yako.
Ndoa tamu nyie. Vinalia hivyo, ngoja kuonyesha. Hivyo tu unavovuta tu unasikia raha. Umesikia hicho?
Sasa kama unaweza kufanya mwenyewe.
Umesikia? Nimekuonyesha tu mfano. Endelea kubinya. Good girl. Yeah. Safi sana. Ndio vitu navyovipenda. Mke na mume wakikaa ndani wanabinyana binyana. Baadaye unaenda kunifanyia massage. Kuna mafuta special. Nataka niwe kama kambale laini nateleza.
Sasa tayari mimi nenda nikafue.
Ndio tayari, angalia. Cheki.
Angalia.
Cheki kucha.
Zipo.
Ndio zipo lakini zinahitajika zikatwe.
Lakini Magambo.
Nini? Unatakiwa ufanye kile ambacho nakitaka mimi, mume wako, nikwambia tusipingane.
Umekubali kwamba nikuhudumie kwa gharama zozote, mimi chochote utakachokihitaji nitakifanya mimi. Kwa na mimi na vitu vyangu navihitaji, mke wangu anifanyie. Sawa? Nataka unikate kucha au niende kwa wale wanaume wenzangu wakanikate.
Haya, leta.
Mambo ndo hayo. Chap chap. Tarau usikate na meno. Tuna cut. Ah, imetoka huku hivi, imetoka vizuri. Wewe fanya tena. Ai!
Ndio itanishinda.
Shika bwana. Ai! Ah, kata shika kwa hiyo. Iki hapa unasugua kidogo. Tintikiti tikiti sugua, alafu kuna kata.
Sasa kwani mimi nitafua saa ngapi? Jua linawaka.
Wewe utafua tu, hizo nguo zipo kwa ajili yetu, wala usijali. Kata mama. Taratibu.
Nikate chini chini.
Wewe kata kucha, usinikate mimi. Unaelewa? Yeah, of course. Sasa hizo utakata za miguu, alafu utakuja utakata za mkono wa kulia, mkono wa kushoto nitajikata mimi mwenyewe.
Tumia mkono kulia kukata huu mwingine.
Ah ah. Huu mkono wa kulia nitakata mkono wa kushoto. Ah, ndo mambo. Sio kanichimba sasa hapo. Kwanza kumtoa kidoleni, yani unaweza ukakata kile kinyuzi tu cha mwisho hapo. Kwa shangaa mdole unavimba unakuwa kama lungu la mgambo. Kwa hiyo usije ukakosea. Come on, tap safi, unakata vizuri sana. Yaani ungekuwa unakata kule huku kama hivi, ingekuwa safi sana. Unaweza kukata hapa tu. Kata vizuri. Hivi chai tumekunywa? Eh?
Nimenunua tu vitafunio. Chai bado sijachemsha.
Ah, basi sikiliza kwanza, achana na hiyo shughuli. Mimi hapa nasikia njaa. Nenda kachemshe chai. Wakati chai inachemka, unarudi tena hapa, tunaendelea na swala zima la kukata kucha.
Magambo mimi pia mtu nachoka.
Ah, kwani mimi pia sio mtu? Mimi mwenyewe pia mtu vile vile nachoka kwenye kutafuta, nataka kurelax wakati mwingine. Hapo kucha tuje nikikwambia unikate na huku.
Endelea kunikata hizo za mkono kulia.
Wewe mbona uko hivyo?
Kata sawa mkono mwingine nakuja.
Nini? Nakata lakini nenda kanichemshie chai basi. Kama una kisilani kisilani upendi mama yangu. Si ndo mahaba mwenyewe umeachagua. Eh? Hiyo ndo ndoa sasa. Mara mara kwanza ilikuwa kama maneno tu ndoa. Hii sasa ndio yenyewe reality, tumeingia kwenye mfumo. Sawa. Na walisema kabisa muda wowote wakati wowote mwanaume anapotaka kitu kwa mke wake apate. Tarajia mengi zaidi.
Tafurani 50 50 50 50 50 50.
Kwa hiyo mimi nimekaa kule najua mwenzangu umetoka kwenda kuchemsha chai. Kumbe umetoka zako nje hapa umerelax, umetulia, uko be free, huna habari na umesahau kama kuna kiumbe kinasubiri kule hujakimaliza kukata kucha.
Bana niache. Mimi nimechoka. Nifue mimi, chai mimi, makucha mimi. Ah, mtu mmoja mashughuli yote hayo.
Oh. Kwa hiyo umefikia hatua unasema kwamba umechoka, unahitaji msaidizi. Nitafute msaidizi nimlete hapa.
Sasa wewe mtu akusaidia majukumu ni nani?
Ah, utamjua tu. Ila kama hutaki hayo yote yatokee, kachemshe chai. Eh? Alafu uje kule unikate kucha. Na hizo nguo hakikisha zinakauka kwa sababu jioni ya leo nina mtoko havi. Right?
Ama mimi atanishinda. Bora kule kwenye 50 50, kila mtu afanye kazi zake mwenyewe. Hapana jamani. Siwezi kukubali. Niwe chini ya Magambo mimi ninavyomjua huyu jamaa na mabubu yake yale. Si nitapelekeshwa mimi kama gari bovu. Hiyo hela nitatafuta kadri ya uwezo wangu niipate. Kwani 150,000 kitu gani bwana? Mimi ndo mwanamke ngangari. Hapa 50 kwa 50 mpaka kieleweki. Dunia leo yenyewe wanawake tumepewa nafasi ya kwanza. Sisi tuna haki sawa sawa na wanaume, nusu kwa nusu. Hamna kunyanyasana. Unyanyasaji ulikuwa zamani hapa. Lazima nisimame ngangari. Acha akija na jambo lingine ila kodi tu. Sasa hivi hata akija na jambo lingine, sijui umeme, sijui maji. Kila kitu nusu kwa nusu. Nchi ya Samia bwana tanifanya.
Wewe unataka kwenda wapi?
Nenda zangu nje kupunga upepo ndani joto.
Usifanye mimi mtoto mdogo eh? Kinu chako hichi. Unataka mwache nani akusaidia kutwanga?
Nimechoka kutwanga.
Ha. Na mimi nakuaga hivyo hivyo. Na kwa nimechoka kucheza ndombolo. Mwenzangu anataka kibao kata. Sasa leo zamu yako. Uwanja huu hapa. Ucheze. Hamna mtu akukusaidia. Na mimi ndo refa wa mchezo.
Bana, hebu niache zangu mimi niondoke zangu.
We!
Jamani.
Nitakuumiza Magambo. Magambo nitakuumiza, unanijua mimi vizuri. Usinilete masiara hapa.
Basi asikiza. Wewe unatakaje?
Nataka unipe joto. Tena joto la pasi. Unichome niungue aswa. Upo nyonyo?
Nipo titi.
Ai, uwanja huu hapa.
Naenda. Naenda, kwani siende? Naenda. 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 Tayari, njoo.
Sasa angesema tu kama hatutaki ofisini kwake.
Yaani kusema kweli mimi sijaipenda tabia yake. Yaani ndio nini kuhamisha vitu kimya kimya bila kutuambia.
Unajaribu kuongea naye?
Mimi alinipigia simu, akaniambiaje, mimi nahama na nimeshapata wafanyakazi wapya. Nikajua labda ananitania. He, kumbe mtu anamaanisha.
Maskini huyu mama. Mbona tuliishi naye vizuri tu jamani?
Moyo wa mtu ni kichaka, Jeni.
Eti baba natoka na mama natoka, haijulikani hivi nani kichwa na madharau, vitimbi ni vingi. Twaenda wapi kizazi cha leo? Tushinde vipi elimu za kwenye video? Mwanaume ni kichwa cha nyumba, ndivyo vitabu vya dini vyasema. Tuzingatie hayo, tujinusuru nayo. 50-50. Ona inaua 50-50. Misingi yetu 50-50. Inaleta tafurani 50-50. Oh. 50-50. 50-50.
Habari za saizi? Jenny, hi. Vipi? Uko salama? Kuna shida yoyote? Au kuna sababu unazotafuta kwa ajili ya kukimbia jambo fulani hivi?
Hamna, majanga tu mwanangu.
Majanga gani? Hebu nielekeze. Unataka kutoroka eh?
Magambo, mimi sasa hivi sina kazi.
Una kazi? Kazi imeenda wapi? Na kwa nini hujaniambia toka asubuhi na rudi sasa ndo unaniambia? Shida nini? Kwa nini hauna kazi wakati I know you have a Dixon job from young team? Kwa Kiswahili ndo tunasema kazi. Kama hauna kazi sasa hivi nataka kusema kwamba una mamnyi au una bla bla. Oh.
Magambo, mimi niko serious ujue.
Okay.
Bosi amehamisha ofisi na hajatupa taarifa yoyote, na zaidi sana nachosikia ameshapata wafanyakazi wapya.
Pole. Kwa sababu ni jambo la kusikitisha, lakini sio la kusikitisha. Of course you have your talent. Yaani bado kipaji chako unacho, una ujuzi wa kutosha, unaweza kwenda kutafuta kazi sehemu yoyote na ukapiga kazi na ukapata mishahara yako kama kawaida. Tena inatakiwa ufanye haraka sana. Usimsujudie mtu kama kakufukuza kazi. Tafuta kazi yako nyingine upate hela, tulipe kodi hapa tunaodaiwa.
Hey, Magambo, wewe una nini lakini? Mimi nakwambia shida zangu, naambia habari za kodi.
Ha? Unaniuliza na nini? Na nini? Na talent. Na intelligent in my head. Sawa?
Ni mtafutaji, natafuta hela, kila kitu nakielewa. Tuna sheria yetu humu ndani kwamba 50 kwa 50, haiangalii una kazi au hauna kazi. Pale pale 50 yako unatoa na 50 yangu natoa. Tunalala wote, tunakula wote humu ndani, tunashare wote choo. Unabidi ulipe kodi.
Hebu kwenda huko usinichanganye hapa.
Nikuchanganye, nisikuchanganye, but remember that something today is my turn. It is my time. It is my shift. Zamu yangu lagulia amsha dude. Zamu yangu.
50 50 50 50 50 50. Tafurani 50 50 50 50 50 50.
Magambo.
Jamani.
Magambo.
Sasa muda wote niko humu ndani, yani mtu akitoka kidogo tunaanza magambo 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 magambo. Maana yake nisogea hapa nikuone.
Sasa mbona unaondoka?
Wewe unataka nisiondoke, nisiende kutafuta hela, tutakula nini hapa? Tutakula hewa?
Hujaniachia hela matumizi.
Hela matumizi bei gani?
5,000 tu.
5,000. Ah, sasa mimi hapa shilingi 5,000 ninayo. 5 kama kawaida. 5,000. 5,000 hii hapa. Nipe shilingi 2,500 nikuachie 5,000.
Kaa wewe niachie tu. Ukija utakuja kuikuta chenchi yako.
Sasa nakuachieje bwana na wewe kati sheria kila kitu unazijua? Protocol, eh? Everything you know. Nipe 2,500 nikupe shilingi 5,000, twende sawa, kila kitu kinajulikana, tusirudie rudie bwana kama tangazo ya vifo.
Najua utakuta hela yako pale pale ndani. Kwani umeanza lini jamani mambo? Si toka kitambo nishazoea 50 50.
Aha.
Eh.
Sasa naona wewe unaelekea kwenye ubishi. Utake kunielewa mimi kitu gani? Kwani ndani kuna umbali gani? Si hapo unaingia unatoka sasa hivi unatoa hela tunamalizana. Kama hauna unataka kwenda kutoa, basi baki na 2,500 yako na mimi nibaki na 2,500 yangu. Utakula unapopajua, nitakula unapopajua.
Magambo, mimi nakwambia ukweli yake ya Mungu, mimi kweli hela sina.
Oh, una hela? Oh, sasa jamani mke wangu. Pole bwana. Kwa hiyo sasa hapa na maana utakaa na njaa.
Tutalipa hiyo ya kwako.
Sasa nitakupa hii ya kwangu mimi, si mbele yangu na humu ndani ni 50-50. Yaani kivyovyote vile, yani lazima maisha yaende sawa.
Nitakurudishia.
Basi wewe sikiliza, jitahidi upambane upate 2,500 ule. Mimi 2,500 tayari nayo. Mimi nitakula, afu tutakutana usiku. Tutachanganua akili zetu zikoje. Usitake kuniletea masuala ya kitonga mtelezo, unyororo namna hii upitilize tu mpaka Maka. No. Bye.
Magambo, mbona kama upo serious?
Niko serious ndio kwanza niko nyumbani hapa naenda kutafuta kazi huko na mimi. Udalali.
Ah. Ile siku ya kulala na njaa ndo hii.
Niambie mama wa Beijing. Naona umetulia zako hapo umepoa. Ulikuwa unanisubiria mimi? Eh?
Kuna mkono zako mikono mitupu.
Sasa unataka nije na nini tena?
Si unajua mimi sijala jamani. Ila chakula hujaniachia na mimi pia sina hela.
Maswala ya kukuachia la chakula hayo mimi hayanihusu. Nilikwambia pale unipe mimi shilingi 2500 ukakataa. Ina maana wewe ulikuwa na hela yako. Unatakiwa ule kwenye hela yako. Nishasema usije ukanilalamikia vitu ulivyovitafuta mwenyewe.
Magambo, mimi umenioa umeniteka humu ndani. Sasa kama mtu ana hela chakula sikwambie, si nilikwambia kabisa Magambo sina. Mbona nikiwa nao waga nakula Magambo? Imagine ungeambiwa ulipe mahari 50 kwa 50, nyie mngelipa. Kwa hiyo unaninyanyasa Magambo. Ah, sasa hivi mamangu nikimwambia nimeshinda na njaa sijala kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi naamua kuja mikono mitupu, atakuelewa wewe?
Sasa hapo 50 kwa 50 kwenye mahali ilikuwaje yani? Ningelipaje ni 50? Kwani wewe ungetoa 50 na mimi ningetoa 50? Mali nilitajiwa halali na nikalipa halali. Na baada ya ndoa na kila kitu, wewe mwenyewe ndio umevuruga mipango. Mimi nilikuwa nataka niishi na wewe kama mke wangu. Unisikilize, mimi ndio kichwa cha familia hapa ndani, ukae nyumbani, usitoke, usiende sehemu yoyote. Mwisho wako iwe kwenye geti, dukani, gengeni, sokoni au umeenda saluni kusuka, umerudi hapa. Kila kitu nitakifanya mimi. Wewe umesema hakuna, mimi siwezi kukaa nyumbani kama ndio hivyo, kwa sababu hatuna mtoto na mimi nakwenda kufanya kazi. Kwa sababu sasa hivi unajua maisha yake sawa, mwanamke lazima afanye kazi na mwanaume lazima afanye kazi. Tunaweza kusaidiana hapa kwenye kodi, naweza kulipa hapa, hapa kwenye chakula sijui naweza nikatoa hapa. Sasa hizi kinachokulalamisha wewe kitu gani?
Magambo, mimi nilikwambia sina hela.
Hata kama umeniambia sina hela, mimi nilikwambia wewe ni mke wangu, kaa hapa nyumbani, ulikubali? Si ulisema unatoka na wewe unakwenda kutafuta?
Kwani kutafuta ni ili nilipe kodi? Kwani ni kutafuta ni ili na nini nikusaidia majukumu yako kama mwanaume?
Mimi mke wangu anatakiwa akae nyumbani. Sawa? Tulikubaliana kabisa, ukasema hapa 50 kwa 50. Sasa saizi unakujaje unalalamika kwa sababu ya chakula? Sijakuachia hela. Sina mambo yako, nitakupiga makofi. Mbona naishi na wewe vizuri tu kwa staili ambayo unaitaka wewe, afu unataka kubadilika.
Magambo, tumefikia huko.
Nenda basi kaongee na familia yako, waambie kwamba bwana yule bwana kaninyima leo mimi hela ya kula. Afu na mimi nipeleke huu mswada ambao uliuleta wewe kwenye familia.
Haki ya Mungu wewe una roho.
Mimi nimejua hapa labda unalalamika kitu gani na nizamu yangu 50-50 kama tulivyokubaliana. Umeelewa?
Magambo, acha kuninyanyasa.
Sio na kunyanyasa. Haiingiliani na kitu chochote. Kila kitu. Jana umepaparuka paparuka. Leo mimi njoo.
Ingekuwa wewe ujala ungekubali.
Nakwambiaje? Na nimepitia kwa wanangu wamenipa ankoro. Yaani njoo kukutana na kitu kinaitwa ankoro. Wanatiriza. Mwa. Njoo, njoo bana basi. Sinaambia maswala ujala mimi.
50 50 50 50 50 50 Tafurani 50 50 50 50 50 50 Tafurani.
Wewe. Muda umekaribia. Vipi, umepata hiyo kodi? Najua kama unanisikia, ila kwa sababu wewe jeuri unajifanya hujanisikia. Nakuuliza tena, I ask you again, umepata hiyo kodi?
Sina chochote.
Hauna chochote? Kirahisi tu na unaelewa kila kitu kinachoendelea. Unanijibu eti sina chochote.
Sasa nataka nikujibu nini hapo Magambo? Hali halisi yenyewe unaiona. Mimi sina hela.
Hauna hela? Haina shida. Safi sana. Tena hiyo ni safi nyeupe kama vile ambavyo haijawahi kuvaliwa. Nyeupe kama zigi, kama sanda, nyeupe kama tishu. Sawa, unaona unanichanganya. Ndio.
Sasa unataka kufanya? Naongea na wewe, unataka kufanya nini?
Naenda kupanga.
Alafu mimi unamwachia nani?
Wewe utabaki na 50 zako na mimi nitabaki na 50 zangu. Nafikiri tunakuwa tujazulumiana kitu hapo, si ndio?
Lakini Magambo,
Hakuna cha lakini. Haya mambo uliyataka mwenyewe tuishi kwa 50 kwa 50. Wewe ulikataa mimi niwe kiongozi wa nyumba yangu. Umekataa kuwa chini yangu. Ndio maana ulitaka kila kitu tukigawanye kiwe kati kwa kati. Maamuzi yangu, 150,000 yangu na kwenda kupanga chumba. Kwa sababu naona wewe unataka kuninyonya sasa, unataka kunipanda kichwani, unataka kuniburuza, unataka kunifanya kama mimi kolo, ndezi lako za mwamwa, unataka kunifanya mimi mbutwai. Alafu hiyo 150,000 yako utajua wewe cha kufanya.
Magambo, mimi sina chochote.
Mimi mwenyewe sina chochote ninachokijua mpaka sasa hivi. Na sitaki kujua chochote.
Magambo,
Mwanaume ni kichwa cha nyumba, ndivyo vitabu vya dini vyasema. Tuzingatie hayo, tujinusuru nayo. 50-50. Ona inaua 50-50. Misingi yetu 50-50. Inaleta tafurani. 50-50. 50-50. 50-50.
basi mume wangu, nimesalimu amri. Kuanzia leo ndo utakuwa kiongozi wa familia. Na kuahidi kukusikiliza na kukutii.
Kwa hiyo unasema hayo kwa sababu umeona mimi naondoka, au kwa sababu hauna kazi? Na ukipata kazi, umepata pesa, utarudisha tena jeuri yako ya 50 kwa 50.
Hapana mume wangu, nimetambua uwepo wako, nimetambua nguvu yako kwenye kila kitu mume wangu. Siwezi tena kutaka mambo ya 50 50, siyawezi mimi.
Unamaanisha
Namaanisha mume wangu, na nakuahidi siwezi kurudia tena.
hutorudia kweli? Afuta machozi.
Nisamehe mume wangu.
Nakusamehe mke wangu. Usirudie tena mambo ya kushindana shindana na wanaume haya. Mume wako anabaki kuwa mume wako, umsikilize, umjali, umheshimu. Relax. Relax and enjoy. Woo. Hallelujah. Ee Mungu Baba, nashukuru kwa siku ya leo mke wangu ameweza kusikia kile kilio changu cha kila siku nikilia nikisema, huyu mwanamke siku moja aje kunisikiliza na kunifuatisha kile ambacho nachosema. Leo hii amepiga magoti na machozi yanamtoka na kusema kwamba nisamehe mume wangu, nitaishi chini yako, nitakusikiliza mume wangu. Na hicho kitu ndicho ambacho nilikuwa nakihitaji. Nasema asante Mungu. Ndani ya andiko lako limesema mwanamke atamsikiliza mume wake, kichwa cha familia kitakuwa ni mwanaume. Hakuna kichwa cha familia mwanamke, hakuna kiongozi wa nyumba mwanamke. Kiongozi wa nyumba siku zote mwanaume. Asante Baba kwa kunisikiliza. Yaani baba mwenye nyumba bwana, yaani ikifikia kipindi cha kodi siku zinakimbia sana
Tarehe zinakimbia, sisi ndio furaha yetu wenye nyumba. Miezi ishi tudai kodi zetu tu. Hiyo ndio furaha yetu.
kabisa. Na mimi sipendagi yani masuala ya kupitisha pitisha siku. Ndio maana napendaga kujistukia, naogopa kudaiwa daiwa.
Ndio. Ewa. Imetimia.
Hiyo imetimia hapo kamili kabisa.
Una hakika?
300,000.
Haina haja. Hoja kuniletea ujanja ujanja. Sasa hapo ndio napokupendea. Yaani huko serious. Fanya hivi. Mkataba mimi tayari nisha saini kila kitu. Hapo ni bado wewe tu. Halafu cha msingi tena utatoa kopi moja, alafu mimi nitapitia. Mkataba mpya huo.
Ah, Haina shida mzee wangu. Mimi nakupendeaga bana. Wewe uko faster sana, mzee wa kisasa.
Sasa mimi msinichoshe sana, mimi nishapata mzigo wangu.
Ndio.
Ngoja nikarelax kidogo. Nipitie hapa mtaa wa pili, nitoka hapo mtaa wa tatu, wa nne.
Au nikusindikize twende.
Ah, wewe nakujua. Naijua hiyo.
Ah, story story kidogo.
Ah, story hapa hapa tu, wewe endelea kurelax. Kwa sababu haiwezekani sasa tena wewe uipunguze.
Mzee bwana jistukia.
Yaani shemeji. Haya, tutaonana.
Haya.
Haya bwana.
Eti mimi usema haya bana. Eti. Ah, sasa mke wangu huu mkataba wewe ndio utahangaika nao kwenda kutoa photocopy ili niweze kumrudishia. Kingine sasa naishi kama mume ndani ya nyumba. Hii shilingi 50,000 utanunua kidogo baadhi ya chakula ndani humo, kitu sogeze sogeze kwenye wiki hii. Elewa na 1 2 3 4 5. Hii utafanya mambo yako. Utasuka, utanunua kidogo viperfume, lotion vyako.
Asante mume wangu. Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia mke wangu. Haya ndo maisha ambayo anatakiwa aishi mwanamke na mwanaume ndani ya nyumba.
Sawa. Na wewe ndio mume bora kwangu.
Na wewe ndio mwanamke bora kwangu.